Lack of concentration,
Ongezea na quality ya mpinzani.
lack of concentration na quality.
Kuna muda
Kwa hiyo umakini ulikosekana na mpinzani alikuwa na ubora mkubwa.
ya nafikiri kwa unaitoa Algeria pale, inawezekana taifa lingine labda kwa mfano Niger, lile goli la kwanza labda inawezekana hawatufungi. Inawezekana hawatufungi.
Kabisa.
Ya, ni kwa sababu tu ya ubora wao, ufanisi, ndio maana wameweza kufunga goli. Sio goli rahisi lile hata kidogo, lile sio goli rahisi kabisa. Technique ya Belaili kuchipu ule mpira ni rahisi sana kuuchipu mpira kwenda kwenye far post, kwa sababu goli lote unaliona hivi, kuupiga vile far post, lakini kuubetua uanzie katika near post na umkute mtu, difficult technique, technique ngumu. Muulize mchezaji mpira yote atakwambia hapa kwa hapa kuuchipu hivi ni technique moja ngumu sana. Ndicho alichokifanya Belaili. Na movement ya Mandi, yule ni center back, kafanya movement ya namna ile. Alivyofanya ile movement, goli amelipa mgongo afu akaurudisha mpira hivi na mguu. Technique nyingine ambayo ni ngumu, unahitaji power lakini weight ya mpira utakaopiga iwe sahihi, bado ibaki pale pale kwenye mapana ya goli, kwa sababu kirahisi mno unaweza ukaupiga ikawa ambao weight ni ndogo, unamkuta kati ya Diki au Mwamnyeto anarudisha, ama ukazidisha weight ukaenda nje, ama unafika kwa golikipa.
Ndio.
Kwa weight lazima iwe sahihi pia, na ni technique moja ni ngumu mno. Baada ya pale sasa ndio tunaenda kwenye vimo sasa. Bensebaini ni mrefu sana, yule fullback wa kushoto ya anacheza Borussia Mönchengladbach, ni mrefu sana.
Rami Bensebaini. Na malizia kabisa Bundesliga, sio?
Bundesliga na magoli anafunga sana vile Bundesliga, ni goal scoring fullback ndani ya Bundesliga, kwa anajua jinsi gani ya kufunga magoli. Hata Almamnusura atufunge pia, nafikiri alicheza 1-2 na Silimani, sijui alicheza na Belaili pia, alicheza 1-2 na Belaili akaingia kwenye penalty box. Nafikiri kama vile referee kidogo alikuwa na huruma kwetu, kirahisi angeweza kufunika Bakari ule mkono wake nyuma ya Bensebaini, kirahisi angeweza kufunika yetu.
Jana, yeah.
Kwa hiyo unaona hata movement zake zinavyokuwa. Kwa lile goli tumefungwa ni expertise tu, yani watu ubora wao jinsi gani ulivyo. Ni moment tatu zenye quality. Pasi aliyochipu Mandi, quality yake ya kurudisha mpira kwa ile technique, na Bensebaini kwenda hewani. Kirahisi sana mtu angeweza kupiga kichwa kwenda vile alipokuwa Manula, lakini alijua mpira unapokuja hata Manula asafiri vipi huku, nikiugonga hapa hapa katika post hii hawezi kufika.
Hawezi kwenda.
Umelipost ile goli Ahmed, eh?
Ndio.
Nilikuwa naliangalia vizuri sana. Mimi suala la kimo katika hili bao sasa nikaliweka la mwisho mwisho kiasi
Ndio.
Yeah.
kwamba sisi tungepiga, yani ingekuwa ni sisi tumefanya ile move, bado na sisi tungefunga, ingawa jamani warefu.
Ndio.
Angalia hapo wakati jamaa na free, wachezaji watatu wa Algeria wanaingia kwenye boxi. Yani wakati yule defender ana free ule mpira kwa kichwa.
Kwa mguu.
Kwa mguu aliufliki.
Kwa mguu. Ana free kwa mguu. Jamaa tayari wana move kwa Aishi watatu wenyewe. Ingawa ni mpira wa juu. Kiasi kwamba kama ingekuwa sisi ndio tumemove, labda tungekuwa tuna chance ya kuokoa ule mpira. Mimi naamini kuna hili bao nimewahi kuliona hapa. Nadhani waliwahi kufunga Al Ahly au kuna timu iliwahi kufunga hapa kama hili tena. Naamini positioning, quick positioning ndio ilituangusha katika lile bao. Of course kimo kinachangia, lakini angalia hapo Ahmed, jamaa watatu, wakati jamaa ana flick, jamaa watatu tayari wanajua jamaa anafanya nini.
Unajua kuna kitu kimoja
Wanajua jamaa huyu anaenda kufanya nini huyu ambaye ana flick.
yeah.
Afu angalie jinsi ambavyo sisi tumezubaa. Ghafla ndo tunajua kumbe jamaa ana flick kuja langoni. Kwa wale jamaa wako watatu wenyewe na Bakari kakimbilia near post kuliko hata kukabiliana na nani.
Near post.
Of course
Pap.
Na ukitazama tofauti ya urefu, Bakari ni mrefu kuliko Dickson, Job.
Diki yuko mbele. Tofauti na Diki alikuwa yuko kwa mbele, hao watu wampige kichwa nyuma yake.
Na alienda juu na Bensebaini, unaweza jua, unaweza ukaamini nani?
Ni Kibwana Shomari.
Kibabage.
Kibwana.
Kibwana.
Ndio.
Alafu jamaa wakati anafriki, kumbuka kwamba Mzamiru naye kakabia macho.
Na sio hivyo tu, hapo unazungumzia Bensebaini mwenyewe ni mrefu kuliko hata Bakari mwenyewe.
Yeah.
Yani so it doesn't matter.
Kwa watu kimbili swala la kimo bwana.
No, yani kimo unajua
Vimo kwa mabeki wa
Kimo kipo, lakini
sometimes kinakuja
kati.
katika hili bao Ahmed, hebu lirudie hapo utaona positioning.
cha mwisho.
Jamaa wakati anafriki hao watatu wanakimbia kwenye, wanaingia ndani, wanajua mwenzao anaenda kufanya nini.
Yani mimi kimo kinakuja cha mwisho kwa sababu tunasema ile ni set piece ya kutoka kwenye training. Training set piece.
Kabisa.
Kwa sababu pale mpigaji foul alikuwa na uwezo wa kusema naweka kwenye box pale katikati moja kwa moja watu wagombanie.
Lakini ile ni akili ya kwamba hatuwezi kupiga moja kwa moja, tuna riski kugombania. Kwa hiyo inabidi tufanye routine. Yaani alichokifanya yule kaweka kwa Izamandi, na Izamandi kajua kwamba ni moja kati ya watu warefu. Ninachokifanya mimi ninavyokimbia kwenye posti ya kwanza kuja hapa, sitakiwi kuupeleka kwenye goli mpira, natakiwa kuupeleka kwenye posti ya mwisho. Najua tu kuna watu nitakuwa nimewadraw hapa katikati. Na Ben Sabaini naye anajua nini kinafuata. Natakiwa niende kwenye posti ya mwisho. Ndicho ambacho kimetokea. Sisi umeona goli la pili ambalo tulikuwa tumefungwa sisi, tumepata foul. Ni kutokana na foul yetu sisi. Hatuna namna ya kupiga foul, tumeiweka tu moja kwa moja
Unajua kwa sababu gani mimi siwezi kuondoka mbali sana na kimo? Inapokuja swala la mipira ya adhabu, mipira ya kutenga yote, hata kona. Kuna wakati unaangalia mpinzani ana wachezaji wangapi wenye vimo, alafu na nyinyi mnajiangalia na mnakwenda kugawana kwa wale watu warefu, sijui unanielewa.
Yeah.
Yeah.
Sasa kitendo cha Kibwana kukaa na watu warefu kiasi kile, mimi ndo ambacho nakizungumza. Yaani jitihada za kuhakikisha tunakwenda kukaa mtu na mtu pengine kuzuia tukio hili inakuwaje?
Hivi afu nafikiri Kibwana alikuwa naye usawa moja au nini? Kajaribu tu kidogo kumdisturb mgongoni.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Ahmed, kwenye maana pia nimeona hata kwenye mitandao yani limeshika, yani limepata kiki kweli kweli, sijui nitumie lugha hiyo, imepata kiki kweli kweli. Kibwana kwanza nafikiri haikuwa ni sehemu yake kummaki Bensebaini.
Yes.
Ile tunasema reaction marking.
Yeah.
Yaani kwamba baada ya movement kila kitu imetokea tu kwamba wewe uko kwa Bensebaini. Haikutakiwa uwe pale, na Bensebaini movement yake ya kwanza hakutakiwa hakuwa pale. Kwa alienda tu kwenye far post. Kwa hiyo tunasema ni reaction marking. Kumbe huyo hapa inabidi niruke naye. Lakini hakuwa wa kwake. Yaani haiwezekani Kim anachora kwenye ile tactical board yake kwamba tukiwa tunapigiwa foul au kona, Kibwana wewe unamchukua Bensebaini. Haipo, hawezi akafanya hivyo hata kidogo. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anajua wewe utakuwa unamchukua huyo, utamchukua huyo. Kwenye kimo Ahmed, ni kweli, kwa sababu kwa bahati mbaya sana katika vitu ambavyo mwanadamu unaweza ukavibadilisha, mwembamba kuwa mnene na mnene kuwa mwembamba. Huwezi kubadilisha mfupi kwenda kuwa mrefu, never ever. Yani huwezi kubadilisha hata kidogo. Yani huwezi. Kwa hiyo tutaongea kuhusu hatuna vimo, what can we do? Ndio imebidi sasa hivyo. Yani ndio nature yetu, haiwezekani.
Na ni nature yetu.
Kwa hiyo ni lazima tucheze kutokana na kile tulichokuwa nacho. Mimi naweza nikakupa mfano mmoja rahisi sana. Barcelona 2011, mrefu pale katikati alikuwa Gerard Pique. Mascherano alikuwa anacheza center back. Unaweza tukarudi hapa kwenye takwimu niambie magoli mangapi Barca alifungwa kwenye mipira ya hewani. Unaweza usiyapate. It's organization. Ni jinsi gani tunavyo block runners. Edo amesema hapa wakati Mandi anaufliki ule mpira kulikuwa na runners wanakwenda. How do you block runners? How do you organize? Unajiorganize vipi na kublock wale runners? Kwamba huyu anakuja mimi na block, inabidi asiende hewani kwenda kuruka ule mpira. Kwa sababu najua nikienda hewani, nikienda naye hewani, mshindi atakuwa tu ni mtu mmoja tu. Kwa hiyo ni jinsi gani unavyojiorganize, lakini huwezi kuepuka. Kama watu wakipiga mpira ambao wenye quality hewani, unanyosha tu mikono juu, fair play, siwezi kudefend kuliko kurudi tunaanza kulaumiana. Unajua hatuna vimo, hatuna vipi. Hakuna namna utafanya kwenye kimo. Yaani tumrefushe Kibwana saizi.
Okay. Ukitazama goli ambalo tulifungwa dhidi ya Niger, hakuna tofauti sana na ile ambayo tumefungwa, licha ya kwamba ni idadi ya wachezaji tu waliokuwa katika eneo la hatari ndio
Yeah.
Yeah.
wameongezeka hapa. Kocha ana nafasi gani katika kuibadilisha hili? Of course atumie silaha ambazo iko nazo, hatuwezi kuzitaja ambazo hatuna, hiyo la vimo na vinginevyo. Anafanya nini? Kwa sababu wapinzani huwa wanamsoma, I mean mpinzani anakusoma kabla hajacheza na wewe, wanaangalia madhaifu yako, na ukikutana na timu bora, watu wenye quality wanatumia udhaifu wako.
Kwa mfano Wahispaniola walichosovu wakati wanaelekea South Africa, maki walikopi na kupesti mambo yale ya Pep na Barcelona yake. Ndio timu iliyotoa Spain, ndio timu iliyotoa World Cup pekee ikiwa na vimo vifupi sana since World Cup ilivyoanzishwa 30s huko. Ni kuweka mpira sana chini. Quality ya kukaa nao chini sisi bado ni ndogo, kwa sababu hatupigi long balls. Kwa mfano nani alikuwa anaongea hapa kuhusu Anuari kuhusu alichoambiwa kuhusu Aishi.
Ninde.
Yeah.
Aishi ile mipira alikuwa na risk tu kwa Mbwana. Mirefu, hata kama alikuwa anakwenda nje, hata ingeingia katikati, Mbwana kazungukwa na watu wangapi? Na tunarudi tena swala la vimo. Una quality ya kuweka mpira chini kwa sababu hauwezi kugombania juu kule, ndio kina Iniesta, Xavi, wapi wapi. Ndio ulikuwa ubora wao. Kwa mfano
Na ndicho ambacho alitufundisha Mohamed Alamine Amoura.
yeah.
Ukimtazama kwa kimo ndo mfupi kuliko wachezaji wote bila shaka wa Algeria.
Yeah.
Goli alofunga goli la pili.
La pili, yeah.
Quality aliyokuwa nayo akiwa chini.
Chini,
We.
Yes, baada ya Kupata ile breakthrough ya tukio la adhabu kutokea upande wetu, wakalitumia Algeria.
Na hata kabla breakthrough bado alikuwa na mchezo mzuri pia mguuni akifanya vitu vingine vya kusumbua katika mchezo.
Yeah. Yes.
Anyway, sisi nadhani tunahukumiwa bado na ubora.